Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Manyara wametakiwa kuwa na mshikamano na kuheshimiana kipindi hiki cha uchaguzi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoani Manyara, ndugu Johannes Darabe, katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM yaliyofanyika kimkoa wilayani Simanjiro katika kijiji cha Endonyo Enkijape, kata Endonyo Enkijape, katika jumuiya hiyo ya wazazi, ambapo amewataka viongozi wa siasa waliopo madarakani na wanaotarajiwa kuingia katika siasa kuacha kulumbana na kukoseana heshima, kwani kiongozi anatoka kwa Mungu na badala yake waache mipasuko ndani ya jamii. Sambamba na hilo, ndugu Darabe ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya jumuiya ya wazazi ameongoza pia harambee ya kuunga mkono juhudi za wananchi katika ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Endonyo Enkijape, ambapo jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi 7,390,000 na mifuko ya simenti 143 pamoja na kupanda miti kuzunguka zahanati hiyo. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka ameunga juhudi hizo kwa shilingi milioni 5 na kuahidi kushughulikia moja ya changamoto iliyowasilishwa na wananchi ya changamoto ya barabara katika kijiji hicho. Viongozi wengine waliohudhuria katika maadhimisho hayo ni pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya Simanjiro ndugu Kiria Laizer, mwenyekiti wa halmashauri ya Simanjiro Baraka Kanunga, makatibu na wenyeviti wa jumuiya zote, pamoja na katibu wa wazazi wilayani humo ambaye yeye ameeleza malengo ya jumuiya ya wazazi kuunga mkono juhudi za wananchi katika kujijengea zahanati ya kijiji. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Leo ni siku njema tena ya furaha kusherehekea miaka 48 kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi. CCM, CCM, CCM nambari 1 Tanzania. Tumezunguka zunguka taifa letu. CCM nambari 1. Tumezunguka zunguka mikoa zote. CCM inameremeta. Tumezunguka zunguka wilaya zote. CCM inawaka waka. Tumezunguka zunguka kata zote. CCM inang'ara ng'ara. Tumezunguka zunguka vijiji vyote. CCM inafanya kazi. Tunampongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi wilaya yetu ya Simanjiro, Ayo ya Mama Sira, kwa kusherehekea miaka 48 kimkoa wilaya yetu ya Simanjiro, kata yetu ya Endonyo Enkijape. Sisi tunasema Mungu Baba akubariki. Tunampongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi wilaya yetu ya Simanjiro.
Tunajivunia taifa letu la Tanzania linaloongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hospitali zinajengwa kila kona, elimu bure taifa letu la Tanzania, na barabara zinawekwa lami kila kona. Watanzania tunasema Mama Samia mitano tena.
Pesa taslim ni shilingi 1,740,000, tupige makofi. Sementi ni mifuko yote jumla mifuko 143. Tumepata ng'ombe mmoja mwenye thamani ya shilingi 400,000. Fedha na ahadi, sasa mbunge wetu aliahidi shilingi milioni 5. Jumla ya fedha ahadi ni shilingi 5,250,000. Pigeni makofi jamani. Jumla kuu ya fedha keshi pamoja na ahadi Ni shilingi 7,390,000. Maadhimisho haya yanatimiza miaka 48 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 na kazi kubwa iliyofanywa tangu kuundwa kwa CCM na maendeleo, kuna stahiki Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika nchi hii, kuendelea kusukuma gurudumu, kuwaletea wananchi maendeleo. Niseme, mchungaji umezungumza jambo jema. Tuwe na amani, upendo. Hizi nafasi ni Mungu anapanga. Mi siasa za Simanjiro nazifahamu. Hebu tupendane, tusijenge chuki. Mungu amepanga diwani wa kata ya Oljoro ni nani, wa kata ya Orkesumet ni nani, Olderejape nani, mbunge ni nani. Hakuna haja ya kusigana kwa sababu Mungu ndio anayechagua na sio wanadamu. Joto la siasa lisimuondoe mtu kwenye reli. Hujuae usiyemtaka kaja, utafanya nini? Utasimama jukwani umnadi. Tunatakiwa tufanye siasa iliyo safi, tupendane, upendo na mshikamano. Ndicho ulichokihubiri hapa kwenye kitabu. Sasa Mungu amesema, niiteni nami nitaitika na nitawatendea mambo makubwa msiyoyajua. Leo inawezekana na mnyooshe mwenzako. Hapana, maisha haya uliyemtegemea unaweza ukaona msindika sana huyo asiwe, lakini Mungu kama amemchagua kwa sababu alijua aliyekuwa wa kwake. Ndugu zangu ni watu wa Simanjiro, kupitia hili mimi kama mwenyekiti wa wazazi niwashukuruni. Nimeona kata nyingi mmekuja makatibu na wenye viti, niwashukuruni, mlinipigia kura mwaka 2022. Mungu awabarikini sana. Usiposhukuru, mama sita ulikuja pale, niliwaombeni kura. Jukumu langu ni kukimbia. Jana nilikuwa Babati vijijini maadhimisho, leo niko Simanjiro, kesho nitakuwa Babati mjini, tarehe 4 tunaruka kwenda. Kwa hiyo ni mchaka mchaka wa kwenda mbele, hatutachoka kwa sababu kazi tumemaliza. Ndugu zangu, mwenyekiti wa chama, wewe ndio wa kuinadi ilani ya CCM. Kata 18, hakuna haja. Unaweza kusema unajua, unaweza kulipenda jambo sana usifanikiwe, lakini ninawaombeni sana ni kwa kupitia hili. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, si ndio? Ulisema Kiria wakati tuko hapa watu wanachangia wenye madiwani waje waje wataleta fedha. Je, Mungu amepanga nani awe na nani asiwe? Mungu amekamilisha. Joto hili, kwa nini nalizungumza hili kwa namna hii? Nimekuwa mzoefu kwenye jambo, sema kama nifahamu, nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Manyara. Fikiria ukiwa mwenyekiti wa vijana wilaya hii enzi hizo, ni kweli. Historia hii nina miaka 13. Siku Kinana nakuja nikamwambia Kinana, nina miaka ni senior kwenye kamati ya siasa ya mkoa. Ninajua joto likipanda, joto likipanda kulishusha ni kazi, lakini mwisho wa siku wanasema numbers never lie. Hesabu haidanganyi. Hesabu haifanyaje? Haidanganyi. Fanya jambo kwa kutarajia. Waheshimiwa madiwani,
Lakini nimeitwa hapa nichangie. Na mimi niko nyumbani. Hata mchango wa kupokea hapa Ndonyo Enkijape, jana mwenyekiti wangu wa kijiji na diwani walinidai. Mmeniomba nichangie. Na mimi nataka zahanati ijengwe. Ndugu mgeni rasmi, mimi nitachangia milioni 5. Vitu viwili. Nataka nimalize hapa hapa. Ntokitin aja kitoomono mare? Kitoomono barabara oilepu aimu embata Endonyo Enkijape tende, aimu embata enapa murua ang'. Enda kurma elde papoja saruni ntelelia. Nilepu alotu aim ene. Negiroo enkang' e Sendui pee ore lekua mama Sirori enana endonyo tende lenkang' e Sailepu. Nitabaya siinche inaalo. Nikiomonono ayiolo ajo etii orbaribara latomono oldiwani ormwenyekiti lenkijiji tenebo ormwenyekiti lorkirrung'urrung' ormwenyekiti lorkujit, mliniomba tutengeneze barabara inaitwa T inayokwenda Orkujit, barabara inayotoka Orkujit inakuja Orkirrung'urrung', inakuja Ndonyo Enkijape, inapita hapo Ang'amara. Ore Ang'amara mende. Nataka niwaambieni, tutapata barabara inayotoka Orkesumet Kupita hapa Ndonyo Enkijape katika bajeti hii tumeshamalizana nayo, mtapata barabara. Na hii barabara itakata kona kupita hapa, ndugu mgeni rasmi.
Wananchi hawa ni wapenzi wa CCM kwa damu yao. Yaani ore CCM tooltung'anak otii abori Endonyo Enkijape. Ilarin lenkata Endonyo Enkijape too lelo Ankai. Metii oltung'ani lemeyiolo ajo ore iltung'anak lenakop itu aikata ene nkonyek irubat pokira. CCM etegelua ilarin pookin tangu peeponu. Ore nukuta apa otejo yeyie apa natejoito metii CCM enkang nanyikie ilarin sidan lankai ang, metii Chadema nanyikieki Enkai ilarin loonkishu. Ore nukuta etejoki nejia.
Mwenyekiti, mgeni rasmi, kwa upande wa mradi wa maji wa bilioni 42 tumetoa maji kutoka Ruvuremit tukapitisha Nangaroni. Hiyo bomba inapita wapi?
Yaani hapa kwenye hema ndio inakopita mfereji wa kutoa maji kwa mradi wa bilioni 42. Fedha tulizopata kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan akatutoa kwenye aibu ya kuingia kwenye visima kwenda kuchota maji kwa kutumia mfuko wa ngozi au ndoo.
Na leo Endonyo Enkijape wana maji safi na salama. Ni kweli au si kweli? Narosoita wana maji, Roirumu kuna maji, Rogoni kuna maji, Rongorije kule kuna maji. Tunabakiza kupeleka maji kupeleka Langai, na nikuhakikishie maji yanaenda. Na leo maji mengine yanakwenda Ilerumu kwenye kata ya Ruvuremit. Na leo tena tunatoa maji Nangaroni, tunasambaza maji chini ya Nangaroni Booster 2, tunapeleka Jangwani, tunapeleka Oribu, tunapeleka mpaka Masinde, maji yanambamba kwenda mpaka Ruvuremit. Nani kama Samia?
Ai maiki ororoi. Etela ya askofu. Teniyieu duo nibik tekuna ng'asiat, toliki esipata niliki esipata. Kamaa tenajoki auru enkare lornuku apik enkare olchumati oliamu tende, nikiya irkujit, nikiya irkulung'ur, nikiya Endonyo Enkijape, nikiya kuna kemuluki enaa memuluki?
Kesipata enaa memuluki? Oye kasipata enaa memuluki? Ama enkaji yiok
atawalakiki esipata inyi enkulukuoni. Nayiolo ajo itamuoitie ematua orkulie. Naewuo Samia aining orkinyi linyi tebata enkiroroto ai. Nirriu Dr. Samia nirriu orwaziri oji Mohamed Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais,
tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nelotu aitamuka ajo aitalu taata metii enkulukuoni enaramatare naitokini aitapaa tena kaskazini ya Tanzania. Kainyoo enkae niyieu? Keripo enkulukuoni tenemeripo?
Keiraki ele sereka esipata meeripo. Paa ina tenerripo moyiaa, enapakini paa omonokini. Apatoning'o ng'ole kulie manayio nejo paa ele sereka. Ejo ijo meokoki nanu maokokini taata noko ndapi. Keokokini ng'ae? Keng'ae eokokini? Amaa naa tenaa okokini ntae noko neokokini ng'ae? Ore inkaik ore teneba nanu amu entoki orie. Mimi ni weka mkono juu. Kesipa nemesipa?
Matukio mbalimbali tumeamua kuwaletea mara nyingi, na kwa sababu nyinyi ni wachapakazi wazuri wa chama chetu na waumini wazuri wa chama chetu cha Mapinduzi CCM oyee, na kwa niaba ya chama chetu niwapongeze sana na niwashukuru. Na jambo lingine niwapongeze jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti mahiri Mzee Hayo kuendelea kufanya kazi karibu na chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenyekiti wa chama tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana ndani ya chama chetu na jumuiya zetu ambazo zinafanya kazi chini ya chama chetu. Leo tumekuja hapa kusherehekea pamoja na nyinyi wana Simanjiro kwa ujumla kuzaliwa kwa chama chetu. Tumekuja vile vile tukijiamini kwa sababu nyinyi wenyewe mmeendelea kuiamini chama chetu. Viongozi mbalimbali wamesema mengi ya utekelezaji ndani ya chama chetu, na hiyo ndio msingi wa ushindi mkubwa wa serikali za mitaa ambao majuzi tu tulimaliza. Mambo mengi yamefanywa kuwaleteni nyinyi maendeleo. Chama chetu cha Mapinduzi kimewatuma baadhi ya viongozi wakaitekeleze ilani ile kwa vitendo. Aliyotumwa namba moja na chama chetu cha Mapinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye amewaletea mabilioni ya pesa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Mbunge kwa wilaya ya Simanjiro chama chetu kimemtuma, na yeye ameenda kuungana na Mheshimiwa Rais kukuleteni maendeleo ambayo chama chetu tulipanga kuelekea Tanzania. Takateni Oldonyo Enkijape, na yeye tumemtuma Mheshimiwa diwani wa kata hii, wanaona kuungana pamoja kutekeleza ilani inayoitwa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwapongeze kwa namna ya pekee, kwa sababu tumekutumeni, mmefanya kazi na miradi mbalimbali tunaona imeshatekelezwa na mingine inaendelea kutekelezwa. Sisi
Siku ile tumekuja hapa kwa ajili ya kikao cha kwanza, mlisema huu ni mwaka wa uchaguzi 2025, na mkasema mngependa kwenda kwenye uchaguzi kwa kuona ahadi zote zilizokuwa zimeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 2025 ikiwa imekamilika kwa 100% kwa kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Endonyo Kijape. Na sisi tukaliona hilo ni jema kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna sababu, tunayo nia, tunayo na uwezo tunao. Uongo uongo? Kwa hiyo kazi hiyo tuliianza tarehe 28 ambayo ilikuwa ni siku ya uzinduzi kwa miaka 48 kimkoa Chama cha Mapinduzi. Tulichimba msingi pale kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati hiyo. Wanakata Endonyo Kijape, kijiji cha Endonyo Kijape wakaomba tuwashike mkono angalau waweze kujenga msingi ili zahanati ile iweze kusajiliwa. Hapo vipi? Tupo tayari? Tupo tayari kuwaunga mkono wanakijiji cha Endonyo Kijape tukamilishe 100% ilani yetu ya uchaguzi 2020 2025? Wangapi mko tayari?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Ndonyo Enkijape ina vijiji tatu, matawi matatu, na niende kwa sababu ya muda, imetekeleza miradi mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ununuzi wa madawati shule ya msingi ya Kirongoro, madawati 60 milioni 5, ambaye milioni 5 zimetumika. Ununuzi wa madawati shule ya msingi shule ya sekondari ya Ndonyo Enkijape madawati 130 kwa milioni 10 na laki 4. Kuna ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1 shule ya msingi ya Ndonyo Enkijape milioni 29 na imefikia hatua ya ni boma inahitaji kupauliwa. Kuna ujenzi wa darasa shule ya msingi ya Ndonyo Enkijape ni milioni 20 ikiwepo milioni 5 ya mfuko wa jimbo. Kuna ujenzi wa ofisi ya walimu shule ya msingi ya Ndonyo Enkijape kuna milioni 20 ikiwa ni mchango wa wananchi na milioni 12 kutoka halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujenzi wa darasa la awali Kirongoro kuna milioni 20 kwa ujumla ikiwepo milioni 5 ya mfuko wa jimbo. Kuna ujenzi wa darasa moja shule ya msingi wa Kirongoro ambaye ni nguvu wa wananchi na fedha kutoka serikali kuu. Kuna ujenzi wa darasa jengo la utawala, ujenzi wa madarasa 8 sekondari yetu mpya, utawala, maabara, maktaba, jengo la tehama, kichomea tanka na vyoo matundu 12 shule ya sekondari Ndonyo Enkijape ambayo ni shule mpya tuliopewa na Mama Samia milioni 584 na laki 2 ambayo mpaka sasa mkandarasi yuko site. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujenzi wa ofisi Irkujit ambayo sasa iko hatua ya upauzi na mpaka sasa tuna wiki 3 tangu tutenge fedha milioni 10 ambayo tuliwapa 10 na sasa tunawapa 10 ya kumalizia kutoka fedha za ndani ambayo inaelekea kugharimu milioni 22. Ujenzi wa josho na birika yake la ng'ombe mmoja na mbuzi, uboreshaji wa bwawa la Kishiro, mradi wa majiko banifu, mradi wa ufugaji nyuki, mradi wa kung'oa magugu vamizi, Na mradi wa kiwanda cha maziwa na kuua mbung'o na bwawa kubwa la Kishirot ni mradi wa fedha za EBA ambayo yote imetumia milioni 660. Mheshimiwa Mwenyekiti, imenunua madume 24, mbuzi 55 na nyumba ya walimu ambayo nayo tuliijenga kwa milioni 25. Na hapa Oldonyo Enkijape tumebakiwa tu na ahadi moja ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa ni zahanati ya kijiji cha Oldonyo Enkijape. Zahanati ya Kirumuru tumemaliza, inatoa huduma. Zahanati ya Rkuji tumemaliza, inatoa huduma. Ikabaki kijiji hii moja ndio haina zahanati, lakini hadi sasa kwenye akaunti kuna michango ya wananchi milioni 12, alafu kwenye bajeti na sisi tukaipangia milioni 10, alafu hadi sasa tukaamua sasa kutumia nguvu kazi, ili ndio maana mmekuta tumechimba msingi, kazi inaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sio hivyo tu, imebaki kijiji hiki tu ndio wakina mama na wajawazito wanaenda kliniki. Juzi hapa tukazindua kliniki ya mkoba hapa na tukaamua tutajenga kibanda kuanzia Jumanne, na nimetoa mabati, mdau mwingine akatoa kitanda, wakina mama wakaamua sasa tutajenga, hakuna mama Oldonyo Enkijape kwenda Orkesumet kwa ajili ya kupata kliniki. Nimpongeze mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mpya kweli kwa jitihada za zahanati hii na hiyo kliniki, nimeona ni mwenyekiti ambaye mbeleni na matumaini ataisaidia wananchi.